KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Kama kawaida tupo mjini Istanbul na leo tutazungumzia maeneo 7 yanayopatikana mjini Istanbul unayoweza kutembelea bure kabisa. Unashangaa kwa nini nikwambie bure? Kwa sababu Istanbul kuna maeneo tofauti ya kitalii ambayo kutembelea ni pesa, kuingia ni pesa, ila kuna maeneo kama 7 hivi kuingia ni bure kabisa. Na maeneo hayo pindi unapokuja kutembea Istanbul, ukitembelea sehemu hizo unaweza ukajisikia vizuri kabisa. Na maeneo hayo 7, tunaanza na misikiti. Misikiti ni moja ya maeneo ambayo mtu unaweza kutembelea bure. Na misikiti mashuhuri Istanbul ambayo watalii huvutiwa na misikiti hiyo, kuna msikiti wa Hagia Sophia, kuna msikiti wa Blue Mosque, msikiti wa Blue. Misikiti hiyo ni bure kabisa kuingia kutembelea, aidha kuangalia kwenye kuna nini kwenye misikiti hiyo. Kama mnavyokumbuka, msikiti wa Hagia Sophia mwaka jana ndio umehalalishwa kuwa msikiti kwa kuwa zaidi ya miaka 80 ilikuwa ni jumba la makumbusho. Umeona? Kwa hiyo baada ya kugeuzwa kuwa msikiti, watu wamekuwa na kiu kwenda kuona kulikuwa na nini ndani ya jengo hilo, lakini wanaona ni msikiti tu, ila ni msikiti wa kale na ulikuwa na marembo ambayo ni ya kale. Kwa hiyo eneo kama hilo kwa sasa imekuwa ni bure. Kitambo, aidha mwaka juzi, ilikuwa ni pesa kuingia katika msikiti huo. Kwa hiyo kuna msikiti huo wa Hagia Sophia, Hagia Sophia, pia kuna msikiti wa Blue Mosque. Baada ya msikiti kuna eneo lingine jirani tu pembeni, eneo la Eminonu. Hapo kunapatikana duka la nisisemi duka, ni soko, ni soko la viungo ambalo tunaweza kuliita kama ni soko la Africa kwa sababu ni soko la Misri, soko la Egypt ndio linaitwa hivyo kwa Kituruki. Kwa hiyo kunapatikana viungo. Unapoingia tu katika soko hilo utavutiwa na harufu ya viungo tofauti. Kwa hiyo na hilo ni eneo ambalo unaweza kutembea tu polepole kwa mguu mpaka ukafika katika soko hilo na kuona kuna viungo gani, kuna karafuu vya Zanzibar hivyo, aidha vya India unavipata hapo kwenye soko hilo la Misri. Baada ya hapo unaweza ukarudi tena nyuma kidogo, unaweza ukapanda tramway aidha kwa mguu utakavyotaka mwenyewe, ukaenda kwenye soko lingine ambalo ni linaitwa Kapali Charshi, aidha soko ambalo limefungwa, yani la kujifunga. Kwenye soko hilo kunapatikana kitu ambacho ni mashuhuri kwenye soko hilo ni dhahabu. Dhahabu inapatikana hapo na ni soko ambalo lina ulinzi mkubwa mjini Istanbul. Ni soko kubwa ambalo pia kihistoria linatajwa kuwa ni soko kubwa miongoni mwa masoko makubwa ulimwenguni. Umeona? Yaani soko kubwa miongoni mwa masoko makubwa ulimwenguni, hilo soko la Kapali Charshi. Kunapatikana dhahabu kama hivyo nimevyokuambia na vitu vingine, ila mara nyingi huwa ni dhahabu ndio inawavutia wengi. Tunaona hapa Uturuki lazima uwe na chai pembeni. Kwa sababu Warusi wanakunywa vodka, Uturuki wanatumia chai kidogo hivi. Kwa sababu hali ya kibaridi imeanza, lazima uwe na chai unavutia vutia kidogo. Kwa hiyo tukiondoka kwenye soko hilo la Kapali Charshi ambapo kunapatikana vitu hivyo, naweza kuambia sehemu nyingine ambayo unaweza ukatembelea. Nafikiri unaona picha iko nyuma yangu hapa. Unaweza ukatembelea hapa ni Taksim. Taksim ni sehemu ambayo inawavutia watalii kwa kiasi kikubwa Taksim. Ukitembelea hapo utaona vitu kama hivyo. Hiyo ni Taksim. Kuna hii treni ya zamani iliachwa hivyo zamani. Ni sehemu ina urefu, unaweza ukatembea hata muda wa dakika 40 aidha saa nzima, unashangaa yale ambayo unayaona hapo. Na kupanda treni kama hii unalipa pesa kidogo. Kwa hiyo unaweza ukatembea hapo ili uone treni hiyo. Na kwenye barabara hiyo treni na kichwa hichi cha treni kinapopita kunapatikana chuo kikuu cha Galatasaray, timu ya Galatasaray. Kunapatikana pia shule yao, chuo chao na shule yao na duka lao la mavazi ya timu ya Galatasaray Taksim hapo. Vile vile kunapatikana kanisa la Mtakatifu Antoinette. Kanisa la kale linapatikana hapo, na juzi juzi tu kumezinduliwa msikiti mpya ambao ni msikiti wa kwanza kabisa katika eneo hilo. Kulikuwa hamna msikiti katika eneo hilo. Na vile vile kumezinduliwa maktaba kubwa Uturuki ambayo imepewa jina la baba wa taifa la Uturuki Mustafa Kemal Atatürk katika eneo hilo. Kwa hiyo ni eneo ambalo bado linazidi kuwavutia Waturuki kwa kiasi kikubwa. Umeona eneo hilo. Alafu tukiondoka hapo Taksim tunaweza kwenda sehemu nyingine. Eneo hilo kunapatikana msikiti ambao ujenzi wake unashtua kidogo kwa sababu msikiti huo umejengwa kama vile upo ndani ya maji.
Kwa hiyo ujenzi wake ukiangalia ulivyo, manake wahandisi waliojenga msikiti huo walikuwa na ufanisi wa hali ya juu kabisa, kwa sababu hawa jamaa Waturuki kama tunavyofahamu katika fani hiyo ya uhandisi, ujenzi, wanaongoza. Kwa sababu msikiti wao huo umejengwa, yani ukiuona hivi unaona kabisa msikiti upo ndani ya maji. Unaweza ukaona mandhari nzuri ya kuna mto pale, kuna bahari inapita pale ipo, kuna daraja kubwa ambalo linaunganisha tuseme hivyo upande wa Istanbul wa Asia na upande wa Ulaya, Kadikoi hapo. Alafu vile vile kwa kumalizia, tuzungumzie eneo ambalo ni muhimu kabisa kutembelea, itakuwa kama itakuwa wewe ni Mwafrika. Unaweza kutembelea eneo la Aksaray. Utakapofika Aksaray utaona ni yani utaona kitu kipya kabisa, kwa sababu watu ambao utakaowakuta hapo ni watu kama wewe, ni Waafrika weusi, black people wengi sana Aksaray. Yani ukiishi hapo kwa muda wa mwezi unaweza hata kujisahau, kudhani kama haupo tena Uturuki, upo labda nchi fulani hivi, aidha mji fulani hivi East Africa, kwa sababu utaona Waganda wakikatiza huku, unasikia Kiganda, utasikia Lingala, Boni Tonto, Uzabie, Malamu. Kona hii utasikia Kiswahili, kona nyingine hii utasikia lugha tofauti za Africa ambazo zinapatikana eneo hilo. Kwa hiyo utaona Waafrika wengi. Vile vile usiwe na shaka katika eneo hilo utakula vyakula vya aina tofauti kutoka Africa, chakula cha Ethiopia, chakula hicho cha Nigeria matoke, chakula cha Kiburundi, chakula cha Kongo, nini ile kwanga wanaita hivyo wa Kongo, utakula vyakula kama hivyo. Kwa hiyo kwa kutembelea Istanbul, maeneo kama hayo ndio utaweza kutembelea free na kuona ya kwamba umeona utamaduni mwingine mpya. KyataOnline ningekuomba tu usubscribe channel yetu, kwa maana tutakuwa na mengi tu ya kukuletea. Tunakuandalia vitu vingi tu ambavyo vitakufurahisha na vingine labda vitakuwa vikufurahishi, ila utaombwa tu unaweka maelezo yako, either comment yako, kitu gani kimekufurahisha, kitu gani hakijakufurahisha, either unataraji tufanye nini. Unaona sehemu kama hii, kama kwa mfano hapo unaweza ukashangaa, hapa ni kwa ajili ya vinywaji, chai tu, viti vyote vimepangwa hapa ni kwa ajili ya chai, na kama unaona unasubiri chai, labda watalii na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio hayo. KyataOnline ningetoa tu shukrani kwa yule ambaye yupo nyuma ya kamera, nikimwambia asante na asanteni pia kwenu, asanteni sana. Ni KyataOnline.